Kwa upande wa Simba?
Simba nimeona hajachachamaa sana, lakini anatumia uzoefu mzuri kucheza kwenye hii michuano. Kakutana na bingwa Malawi, amemfunga 2 away, 2 nyumbani kwake. Aggregate ya bao 4 inaridhisha kuzungumza kwamba okay, kumbe anaweza kufunga na nini. Lakini anaenda kukutana na mpinzani Primeiro de Agosto ya Angola ambaye kwa miaka hivi karibuni ndo anajitafuta. Kipindi cha nyuma alifika nusu finali. Zoran Maki yule ambaye alikuwa Simba ndio aliwafikisha jamaa nusu finali Primeiro de Agosto kule Angola. Sasa ametoka, yuko Ittihad ya Misri. Kwa hiyo hivi karibuni tumeona walicheza na Namungo, hawakuwa na rani nzuri, corona iliingia iliwa disturb sana. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye weak. Na yeye mwenyewe sasa kwenye kupita kwake dhidi ya Red Arrows, mechi ya kwanza alipata ushindi ugenini goli 1. Mechi ya pili nyumbani kwake katoka sare ya bao 1, kapita kwa aggregate ya 2-1. Struggling. Kwa hiyo it means akikutana na Simba ambaye ana favor ya ratiba kwanza away. Simba ambaye hivi sasa ana rekodi nzuri ya away, amemfunga Jwaneng Galaxy, ameifunga hiyo Red Arrows, walifungwa kule 2-1, lakini alicheza na hawa Nyasa Big Bullets akashinda 2, alishawahi kupiga AS Vita 1, anajua kucheza away. Anaweza kaenda kumsumbua kule Primeiro de Agosto. Afa akifika kwa Mkapa rekodi ziko bora sana kwake. Akapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ninachokiamini si ule uwezo wa Simba ambao as a whole naamini kuna hiyo historia na namna wanavyojua kuzicheza michezo ya kimataifa. Kwa hiyo naona yeye ana nafasi nzuri. Kwa hiyo kwangu ni rahisi kusema Simba anafuzu haraka kwenda makundi. Hii ya Yanga naisubiri kuiona, lakini bado tusi count off.
Shukrani sana.
Asante.
Okay, asante.
Shukrani.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.